Wachezaji wa JKT Tanzania wanakuwa wa kwanza kabisa kuwa mkuu wa waamuzi wa mchezo wa leo, akionekana Nasoro Munchui kutokea Tanga, lakini bila kusahau yuko Rashid Zongo kutoka mkoani Iringa. Vilevile anaonekana Pascal Joseph kutoka Manyara. Fourth official hivi leo ni Nadi Malois kutoka Dar es Salaam. Nani kumfunga paka kengele? Lakini vivyo hivyo kwa waamuzi wa mchezo wa leo, Rashid Zongo, Pascal Joseph na Nadim Alois. Hawa ndio ambao wamepewa dhamana ya kusimamia sheria zote za mchezo ya kandanda Tanzania bara. Naam, bila shaka hiki ndio kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuanza leo kama ilivyokuwa ada. Aishi Salum Manula akikaa kunako milingoti mitatu, mabadiliko jazi nambari 5. Bila kusahau hiki ndio kikosi cha JKT Tanzania, Patrick Muntari kama ilivyokuwa ada. Leo pengine anakosekana mshambuliaji hatari zaidi Adamu Omari Adam kuuchezesha mchezo na kuumaliza. Naam, niseme salamullahi alaiki bimaratan ukhra, ni kualike moja kwa moja kunako dimba la Benjamin Erasto Nyoni. Sasa ni kwa Luis Jose Miquissone kwenda kulala manuari. Miquissone ameuiba ule mpira, 1 2 3, Louis ndani ya kisanduku. Miquissone anatisha, anaingiza mpira ndani mrefu kule, Kope mapema kweli kweli. Chris Kope Mutshimba Mugalu anamnyanyua kunako kiti kocha mkuu na Suleiman Matola. Imewachukua takriban dakika 9 tu Simba wanakwenda kuandika bao. Ilikuwa ni build up moja ya maana kweli kweli. Alitengewa ule mpira, alikuwa peke yake baada ya Luis Jose Miquissone kuwachachawiza wakachachawa, akauchopu na kuudonyoa donyo ule mpira, unamkuta Chris Mutshimba Mugalu anautia utosi ule mpira unakaa kunako kimia. 1-0. Luis Jose Miquissone kuwa mwiba mchungu kweli kweli, anaendelea kuonekana kuwa mwiba mapema mno. JKT Tanzania wanaruhusu kufungwa bao. Ule ukwasi wa pasi unaonekana mapema kweli kweli dimbani kwa Mkapa. Shomari Salum, Mutshimba Mugalu, Erasto Edward Nyoni, mithili ya kisu cha bucha. Kope cheza na Shomari Salum, tia mpira ndani ule sasa kwa Chama. Miquissone, Chama tena, zinagongwa tu hapa moja moja. Chama, Erasto Edward Nyoni, Muzamil Nyoni tena, Nyoni wanaondoka Simba naye kwa chini. Mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria ni madhambi kwamba Muzamil Yasin Selemba alikwenda akafanyiwa madhambi. Hawa anauswichi mpira upande wa pili akimtafuta Zimbwe Junior na ataukuta mpira, lakini amekaa uzuri kweli kweli mlinzi wa JKT Tanzania, licha ya kwamba aliugusa ule mpira kiasi ambacho kinamfanya Zimbwe walioshindwa na waliopita kabla yao. Mimi na wewe hatujui, tusubiri tuone. Mwamuzi anasema na mpira uchezwe, la kipenga kimesikika sasa, ni madhambi ya wazi. Engineer Tadeo Lwanga alikwenda akayafanya madhambi, lakini mwamuzi alipata Nyoni Rasto pambana kweli kweli. Rasto Edward Nyoni alikuwa anaondoka, lakini Kevin Nashon alikuwa anakwenda angalau ku Rasto Nyoni alichokifanya hapa sasa, aliona maji anaweza akazidi unga, kaamua na yeye kutumia mabavu, lakini mpira huu utaelekezwa JKT Tanzania. Kocha huyo pandisha mpira juu sasa, ule Kope anakaa uzuri, kipenga cha mwamuzi kinasikika hapa. Kuna unda Hamadi Waziri nalimwa kadi ya njano mapema tu, alikwenda akaudhibiti ule mpira, lakini ili kuhakiki unakwenda nje, alikwenda akaucheza mpira na akaendelea kugonga gonga. Ni kadi ambayo ameitafuta kwa udi na upande wa Simba. Tadeo Lwanga cheza na Muzamil Yasin, pasi moja matata kweli kweli, Mushiba ingiza ndani ule mpira kauzuri, mlinzi wa kati Na amekwenda kucheza Edson Katanga. Shomari anaingiza mpira ndani ule, Katanga anautia utosi tena, mpira unaondoka katika eneo la hatari. Mohamed Hussein Zimbwe Junior bado unang'ang'ana mpira, ingiza ndani, unajibiwa tena na kichwa mpira na unaondoshwa katika eneo hili, unamkuta akasafiri angani Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini mlinzi alisimama imara na kwenda kuucheza ule mpira, unakwenda nje. Edson Katanga aliuhakiki mpira ule unakwenda nje na hauleti madhara yoyote, akimwacha Patrick Chwe na Murko anaipigwa, ameshaanza kona fupi. Simba wanaondoka, Chama anaunyunyiza mpira ndani ule, weka ndani kule, hey! Cheza katika nyavu za uani ule mpira ulikuwa ni utosi wa CG Pascal Wawa aliyejitwisha ule mpira, lakini ukaenda ukacheza kuna nyavu za barazani. Nyoni anaugonga kwa Luis Jose Miquissone, cheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Simba wanaondoka, wamevuka mstari wa katikati. Mugalu amesogea, Mohamed Hussein cheza na Miquissone, pasi zinagongwa moja moja hapa, Simba wakiendelea kuchakata kweli kweli kunako dimba la Mkapa. Tia mpira ndani ule kwa Clatous Chama. Chama anazunguka pale pale, amemuona Miquissone, amesogea. Miquissone Nyoni anaupandisha ule mpira juu sasa, akimtafuta Shomari Salum Kapombe, yuko katika eneo zuri, anaunyunyiza mpira ndani, kunajibiwa na utosi bado Shomari anauacha ule mpira unakwenda nje kwa faida ya Simba. Luis Jose Miquissone alikuwa yule. Erasto Edward Nyoni penyeza ule mpira uzuri kweli kweli, Miquissone anaweka kuna kakamba bao la pili. Huyu ni Luis Jose Miquissone anatuma salamu akiwaambia leo chupa limeamka na chai. Simba hawataki mazoea, msiwazoee. Bao la pili kwa Simba. Luis Jose Miquissone aliyekewa ile na kisu cha buchani Erasto Edward Nyoni, na akaivuta moja tu, akamtazama mlinda mlango wapi amekaa Patrick Muntari, anaishia kuona vumbi tu. Simba wanaandika bao la pili. Pasi moja matata kweli kweli, ilikuwa ni pasi ya kichokozi hivi na inamshinda mlinda mlango. Ule mpira anauacha na guu lake la kushoto, anauswitch upande wa pili kwa Daniel Ruben Lianga. Daniel Lianga namna gani ndani na nyingine inakuwa ni kona ya tatu. Luis Jose Miquissone giza ndani, lakini mpira unakuwa ni mwingi kweli kweli, ule unakwenda nje. Alikuwa anakwenda Luis Jose Miquissone, na hili ni jaribio la pili ambalo wanalipiga hapa. Wakati huo pia kumekuwa kuna hali ya tashwishi kidogo. Edward Songo alikuwa akijaribu kutupiana maneno kati yake na Aishi Salum Manula, anakifanya kinywa chake kuwa karakana ya maneno, na mwamuzi anakwenda akimwambia kwamba jiangalie kwa uzuri kweli kweli, nipo kutimiza na kutekeleza zile sheria. Kona hiyo tuone tazama nini. Mimi nakona ndani kule, anakaa uzuri Chris, na mwamuzi ametafsiri ni madhambi, mpira utapigwa kuelekezwa kuna lango la JKT Tanzania. Mchezo na Erasto Edward Nyoni. Kipenga cha mwamuzi kinasikika hapa. Nasoro Mwinchui kutoka Tanga akitupa ithibati ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kukamilika. Shimba Mugalu. Naam, bismillah rahmani rahim. Nikualike kwa mara ya pili mtawalia kunako dakika. Ondoka anakataa, mwamuzi anapuliza kipenga kwa Nurdin Mohamed. Mwamuzi ameyatafsiri madhambi yamefanyika na Injinia Tadeo Lwanga alikwenda akayafanya madhambi. Ni biki wao Clatous Chota Chama, pasi moja matata kweli kweli kwa Chris Kope Mutshimba. Mugalu ingiza ndani, anaunyaka ule mpira, mlinda mlango Patrick Evans Mus tia mpira ndani sasa, ule jaribu kucheza na Nurdin, piga mpira chini chini, unaongeza idadi ya mashuti ambayo hayakulenga lango mpaka Tadeo Lwanga. Chama Clatous cheza na Muzamil Yasin, nipe nikupe, anagongeana tena, mpira unakuwa ni mwingi, lakini bado wanao wao Simba. Luis Jose Miquissone, pasi moja matata kweli kweli, Chama anang'ang'ana na mpira ule, Clatous, mwamuzi anasema na mpira uchezwe, wanakuja wanauchukua ule mpira vijana wa JKT Tanzania, wao na mpira wanagongeana ndogo ndogo.
Na kipyenga cha mwamuzi kinasikika. Kuna hali kidogo hivi ya wasiwasi inaonekana hapa. Tui Jose Miquissone, Patrick Muntari wakitupiana maneno. Ingizo ule mpira kunako pasi mpenyezo ile ikamkuta Chama akawa anang'ang'ana kweli kweli. Inaonekana kumekuwa kuna munda za hapa na pale zikiendelea, na anaonekana yuko chini Pongalema. Hii hapa ndo ya Pongalema na Luis Jose Miquissone, ambapo wanaonekana wakirushiana maneno kweli kweli. Ngalema akiwa chini akilalama kwamba amefanyiwa madhambi. Bado mpaka sasa mambo hayajakuwa shwari kunako dimba la Mkapa. Mwamuzi anawaita akijaribu kuwapatia semina elekezi hapa. Kila mmoja anajitetea. Pilato anasimama imara kweli kweli na anavaa viatu katika nafasi ya utetezi kuona mambo yanakwenda kama alivyokuwa amepangwa. Rapsha ilitokea hapa. Pongalema alionekana kutoridhishwa na kile kuja kuminya mirija yote ile, na anawekwa chini tena Muzamil Yasin Said. Saad Abubakar, mwamuzi anamwambia hii ni mara ya pili ukifanya madhambi, nilikuwa na kuhesabia. Naam, haya ni madhambi ya wazi. Alikwenda akamimina kwanja ile Yasin. Huyo hapo kiungo wa shoka, tia mpira ndani ule kwa Chama. Clatous Chota ndani ya kisanduku, Clatous mimina mpira ndani sasa, ule Miquissone ukosa ule mpira tena, anaondosha ule mpira kuna eneo la hatari. Cheza na Shomi Luis Jose Miquissone, piga kofi mpira ule. Mwamuzi anasema kuna madhambi. Ameimeza filimbi ile mwamuzi. Shomari Salum Kapombe alidondoshwa kuna eneo la hatari ndani ya box, lakini mwamuzi akamwambia nyepesi mno, nyanyuka Shomi. Wasikia nyuki hao Saidi Mwenda Pole kifanya yake kweli kweli. CG Pascal wa Wanazimbwe Junior, Chama, Clatous watatu kwa wanne. Clatous Chota Chama bado anawapunguza tena. Miquissone anaiomba Chama, anaendelea kuburuza ule mpira. Chama amemfinya mtu ndani ya box, weka mpira kwa uzuri. Muzamil Yasini anachelewa, mwamuzi anasema mpira uchezwe. Ingizo ule mpira ndani sasa, Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameiba ile, na kipenga cha mwamuzi hapa Nasoro Munchui kinasikika. Oh! Simba wamekuwa katika kiwango bora kweli kweli, na thubutu kusema hivyo. Wanazigonga kam kwa uzuri mno, hana shida na mtu, ametulia, anampa mtu kadi ya njano hapa Kevin Nashon, huku tabasamu mwanana likionekana. Alikuwa kwenye kilele cha tabasamu. Nasoro Munchui anaifanya kazi yake kwa mapenzi na mahaba makubwa mno, anaipenda kiasi kwamba anaamini kwamba anauacha. Wawa, cheza mlinda mlango. Oh! Offside. Ulitengwa ule mpira wa ikabu. Mabadiliko yanaonekana hapa kwa upande wa JKT Tanzania. Anakwenda nje Nurdin Mohamed ambaye anakwenda kuchukua ile nafasi ya Nurdin. Kwani Hafidh Musa Jazi ni jazi nambari 41. Naam, Rashid Mandawa naye miongoni mwa wachezaji ambao wanalifahamu. Hii ndio ile ambayo aliitenga Chama. CG Pascal Wawa akaachia fataki moja ya maana hivi ambayo mlinda mlango Patrick Muntari alikwenda akajiweka rehani akinusuru mambo kweli kweli. Ameinusuru timu yake akipunguza athari za maafa, bao la tatu lisiingie langoni kwake. Madhambi yanafanyika kwa mara nyingine tena. Muzamil Yasin Said inanipa tafsiri halisi ya mchezaji ambaye afanyiwa madhambi mara nyingi kweli kweli katika mchezo leo. Alikwenda akasafiri angani, lakini alikumbana na Kevin Nashon punde tu ametoka kupata kadi ya njano, na kwa ishara ya mwamuzi Miquissone Luis Jose tia mpira ndani ule kwa Clatous Chota Chama na uchopu uzuri kweli kweli, cheza uzuri kweli kweli, mlinzi ule, sensational save.
Saad Abubakar alikuwa anakwenda kama kucheza chago chemba ile, akausindikiza mpira unakwenda nje ule, unakuwa ni mpira wa kona. Kuchwa kweli kweli kunako dimba la Mkapa, ingiza kona ndani ile sasa, tia utoshi mpira ule, lakini ulikwenda nje ya lango. Chris Kope Mushimba Mugalu alikwenda akaucheza ule mpira na kichwa, lakini kimeshindwa kulenga lango baada ya kona ambayo ilijazwa ndani kule na Clatous Chota Chama, mwamba kabisa wa Lusaka, na anakwenda nje. Mfungaji wa bao na RB Rally Bwalya anaingia. Hili ndio bao la Jose Luis Miquissone anakwenda kufanyika. Papa Fantastic Captain John Raphael Bocco anakwenda kuchukua nafasi ya Kope Mushimba Mugalu. Lianga weka ndani kule, cheza mlinda mlango Aishi Salum Manula, na kipyenga cha mwamuzi kinasikika akicheza kwa kumlinda katika eneo lake la hatari lile Aishi Manula. Na kwa ishara ya Erasto Edward Nyoni, pengine kuna kadhia imemkuta, na kwa namna alivyodondoka Aishi Manula, alikwenda akadondoka mzima mzima, aligongwa kutokea angani kule. Itazame vizuri picha hiyo, alidondoka mzima mzima akaangukia kichwa kile, kiendelea kuugulia maumivu. Mpira wa kuuwania wania ule, mara nyingi mipira ya majalo namna hii, mkiwa mnaiwania wania, kutokea madhara ya namna hii ni jambo la kawaida, kwa sababu kila mmoja anakuwa na utamani ule mpira kucheza. Wako chini wachezaji wawili wa timu zote mbili. Daniel Ruben Lianga yuko chini, lakini pia anamlinda mlango wa Simba Aishi Salum Manula naye anaonekana kuwa chini. Beno David Kakolanya akiwa anajiandaa. Huu ndio udambudambwi kwa dakika zilizopita. Jackson Lupanda Moisa akionyesha ufundi wake na ule ulumbi ambao aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, talanta moja ya hali ya juu kweli kweli ambayo aliamua kuipaka poda na kuingaza. Jackson Lupanda Moisa onyesha vitu hapa vilivyokuwa vikifanyika. Ile huduma ya kwanza, na waona watu wa Msalaba Mwekundu wanaweza wakaitwa hivyo, wanaweza wakawaita hivyo, ama watoa huduma ya kwanza wako dimbani pale kuhakiki mambo yanakwenda salama. Beno David Kakolanya naye anajiweka sawa sawa, aende akakae kuna milingoti mitatu. Hali yake Taban Manula amebebwa kwa utulivu, hata viatu ametolewa mguuni mle. Mabadiliko ambayo anaamua kuyafanya mwalimu, akiendelea kumtia shime. Hii ndiyo kumtia shime ama kumpa moyo na kumfariji kwamba tunakuamini na tunakutegemea wewe, ndio namba mbili wetu, huwezi kutuangusha. Beno David Kakolanya anasema naam, penye fungu ndipo ambapo panaongezewa. Huyu ni Aishi Salum Manula anakwenda nje, aende. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anaukokota ule mpira, Zimbwe kama anauacha hivi, lakini anakwenda bado. Mohamed Hussein anasukuma, mwamuzi ameiona ile hii pushing nao pia imo, alikwenda akampush kweli na mwamuzi aliona ile, na Mohamed Hussein alikuwa amepata mtelezo pale ukuta wake. Chama nyunyiza ndani kule, unachezwa na utosi ule mpira unaondoshwa na unazaa kona. Clatous Chama ingiza mpira ndani ule, unajibiwa na utosi tena. Erasto anautia mpira ndani, lakini unajibiwa na utosi, unaondoshwa katika eneo lile. Fanya pressing moja ya maana kweli kweli, weka ndani Muzamil Yasin Saidi mpira ule cheza mpira ndani kule, yanawekwa chini, mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi, na alikwenda na bato moja ya maana kweli kweli kwa Kevin Nashon na Muzamil Yasin Selemba, wote ni wachezaji wa viungo hawa. Huyo naye Haya, Kevin Nashon babatiza ule mpira na kwenda nje, unakuwa ni mpira wa kona. Ni mchezaji wa kuchungwa kweli kweli, wameanza kona fupi ile, jaribu kuondoka sasa vijana wa JKT Tanzania, anaigonga kwa Kevin Nashon. Nashon babatiza mpira ule tena, anaweka kule Shaban, nyiza mpira ndani ule, na ucheza mlinda mlango Beno David Kakolanya. Simba bado iko salama. Wa pili kule ayamwage maji mazuri, mimina Majalo ndani kule, cheza uzuri mlinda alikuwa ni CG Pascal wao, bado mpira wa kichwa anakwenda unadhibitiwa tena na Erasto Edward Nyoni, kisu cha buchani unaweza ukaita hivyo, Rally Bwalya, lakini yuko chini mlinda mlango wa Simba. Baada ya Majalo yale, mpira wa design ile ile, wakati anakwenda kucheza ule mpira CG Pascal Wawa alihakiki mpira ule hauendi katika lango lake baada ya kugonga na utosi, lakini mlinda mlango alikwenda akakumbana na kadhia ya Rashid Mandawa. Wakati tena kocha huyu ambaye huwa anahusika zaidi upande wa viungo, lakini pia hata magolkipa. Mpira upande wa pili ule, jaribu kucheza kule, giza ndani kule, cheza na utosi. Kigi Makasi ule alinyunyiza majalo mazuri kweli kweli, ameutenga mpira uzuri ule. Shaban Mgandila, Shaban ameupoza kwanza ule mpira. Ilikuwa kombora moja hivi ambalo lilikwenda kwa mlinda mlango Beno David Kakolanya. Kwa ishara ya mwamuzi kuna mabadiliko ambayo anakwenda kufanyika. Naam, Musa Saidi anakwenda nje, anaingia Musa Saidi akichukua nafasi ya Mgandila Shaban. Kibendera cha mwamuzi kimenyoshwa. Beno David Kakolanya yuko na mpira wake, lakini pia na CG Wawa. Angalia namna ambavyo ilivyokuwa. Naam, Saidi Musa alionekana yuko katika eneo la kuotea. Mwamuzi wakati akuwa amemuona mwamuzi wake msaidizi, unaweza ukaita mwamuzi Mwambata Salum. Imegongwa pasi tena ile Muzamil Yasin, John Raphael Bocco anaiomba ile, yupo katika nafasi nzuri, amewekewa tena Shomari Salum Kapombe, mlinda mlango amesogea, Shomi anautenga kwa Rally Bwalya, ameupenyeza Bocco! Johnny John Raphael Bocco, fantastic captain, anamfanya kocha mkuu Abdallah Barres haelewi kinachotokea, anapata gagaziko, anakumbwa na hali ya wasiwasi hivi. Ziligongwa sambusa chocolate. Angalia, ulimkuta Shomari mlinda mlango akasogea kwenye kuhakiki mashambulizi yale, Rally akautia ndani Bocco na guu lake la kushoto. Oh, alikuwa anasubiri nini Hamadi Waziri? Alisimama pale pale kama aliyepigiliwa na misumari. Mpira dhaifu wa John Raphael Bocco kwa guu lake la kushoto unakwenda kucheza kwenye posti ya kwanza ile, unamalizikia kunako kimia. Simba 3 3-0. Anatabasamu mwenyewe. Chia mpira kwa uzuri kwa Rashid Mandawa, babatizo ule mpira. Injinia Tadeo Lwanga anakwenda na ucheza. Chama ana maudhi huyo. Clatous Chota Chama piga break ile, anakera kweli kweli. Jenerali Bwalya Chama piga mtu tobo hapa. Amemchagulia dari nzuri kweli kweli ya Ijumaa ile. Erasto Edward Nyoni, kadri ambavyo unaondoka umri, Abdallah Barez anashushia na maji. Wazee wana kazi tatu kwenye jamii, tunajifunza kupitia wao, wanatuelekeza. Ala, linapigwa lile pira biriani hapa, naanza kuliona na yaona pia manyama manyama ya shawarma hapa kuna kodimba la Mkapa.
Naruhusiwa kusema ukwasi wa pasi umetamalaki kweli kweli, yaani ni utajiri wa pasi kwa Simba. Oh! Simba nini hiki wanachokifanya hapa? JKT Tanzania wanaendelea kuwa na uteja wa kutupwa, zinagongwa moja moja tu. Nasikia hapa mvua za maana kweli kweli. Saidi Mwendapole anafanya, nasikia nyuki hapa kunako dimba la Mkapa. Naam, marhaba, masalam wa ila liqa. Haya ni maneno ya Simba kwenye tafsiri ya lugha ya Kiswahili ni hadi wakati mwingine, kwamba Simba wakutane na JKT. Hizi ndio takwimu za dakika 90. Mabao 3 kwa Simba, 0 kwa JKT Tanzania. Mashuti yaliyolenga lango yalikuwa ni 5 kwa Simba, 1 kwa JKT Tanzania. Yasiyolenga lango ni 4 kwa Simba na 5 kwa JKT Tanzania. Kona 5 kwa Simba, 2 kwa JKT Tanzania. Foul 9 kwa Simba, 22 kwa JKT Tanzania. Walifanya foul nyingi kweli kweli. Offside 1 kwa Simba, 2 kwa JKT Tanzania. Hakuna kadi ya njano kwa Simba, lakini kadi 2 kwa JKT Tanzania. Hakukuwa na umeme ama kadi nyekundu leo kwa timu zote mbili.